Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari. Siku nzuri kabisa ya Jumamosi, na ni siku ya kwanza ya mwezi wa 6 mwaka 2019, na ni siku rasmi ya katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nyumbani kwetu Tanzania. Karibu sana, nitakufahamisha vichwa vya habari hii leo, na kama kawaida nikufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno kongole. Kongole maana yake ni pongezi anazopewa mtu kwa kufanya jambo fulani, shukrani au asante, inaitwa kongole. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana pia nianze ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni vifungo faini mifuko ya plastiki kuanza leo. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini dhahabu ya bilioni 27 za uhujumu uchumi za kabidhiwa serikalini, na GPR yabainika aliyepasua tumbo kutoa mtoto, imeandikwa kwenye gazeti hili leo la HabariLeo. Lakini pia serikali WB kuimarisha matumizi bora ya ardhi. Undani wake unapatikana hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo, habari kubwa, Simba yatenga bilioni 2 za usajili, imeandikwa kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia Azam Lipuli za tambiana fainali FA, na TFF yapata udhamini wa jezi. Lakini pia serikali yataka wanamichezo kupima afya. Kwenye ukurasa wa michezo yote yamesheheni hii leo kwenye gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Daily News hii leo siku ya Jumamosi, habari kubwa ni historia yaandikwa huku katazo la mifuko ya plastiki likianza rasmi. Lakini pia serikali yaokoa bilioni 12 tangu umeme wa gesi uanze kutumika, na dhahabu ya milioni 305 iliyokamatwa Mwanza yakabidhiwa serikalini. Undani wake wa habari hii upo kwenye gazeti hili leo la Daily News Jumamosi. Ipo pia ya JKCI yapata mtambo wa kisasa wenye uwezo wa kugundua hadi asilimia 95 ya magonjwa ya moyo. Undani wake kuhusiana na mtambo huo hapo JKCI basi upo kwenye gazeti hili leo la Daily News. Upande wa michezo, Simba yatenga bilioni kadhaa usajili msimu ujao. Lakini pia ni kivumbi kombe la shirikisho. Undani wake umesheheni kwenye gazeti hili leo la Daily News. Upande wa michezo, serikali yasisitiza wanamichezo kupima afya. Tumetazama habari hii pia kwenye gazeti la HabariLeo, na huku kwa kina kabisa imeandikwa hii leo kwenye gazeti la Daily News leo siku ya Jumamosi. Asante sana na kongole kwako kwa kuacha mara moja matumizi ya mifuko ya plastiki, na wewe ni mzalendo wa kweli. Sote tulijenge taifa letu. Asante na siku njema.